Unaweza hisi siku ya jana ilikuwa ngumu kwako peke yako. La hasha, siku ya jana ilikuwa ngumu kwa wanajeshi 25 waliohukumiwa kifo nchini Kongo kwa kumkimbia adui. Wanajeshi 25 waliotiwa hatiani kwa kumkimbia adui wakati wa mapigano na kundi la waasi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehukumiwa kifo kwenye kesi iliyofanyika jana huko Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa mawakili wao, kesi hiyo iliwajumuisha watuhumiwa 31 wakiwemo wanajeshi 27 na wanawake zao waliokwenda nao vitani. Kesi hiyo iliendeshwa kwenye mahakama ya kijeshi ya Butembo karibu na mstari wa mbele wa mapambano. Miongoni mwa mashtaka walioshtakiwa nayo yalikuwa ni kuharibu silaha za kivita, kukaidi amri ya wazi na wizi, ambapo wanajeshi 25 wakiwemo makapteni wawili walihukumiwa kifo. Waliosalia wakiwemo wake zao waliachiliwa huru kutokana na kukosekana kwa ushahidi. Juzi watu wanne wameuawa na wengine 25 wamejeruhiwa katika mashambulizi mawili ya mabomu katika mji mdogo wa Sake ulio karibu na vilipo vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO. Mwandishi wa habari wa DW kwenye eneo hilo amesema wakazi wa mji mdogo wa Sake wamekasirishwa sana na wamelaani tuhuma za ufisadi miongoni mwa maafisa wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, jambo lililosababishwa kuja kwa hukumu hii. Mji wa Goma ambako wakazi wa Sake wamekimbilia unakabiliwa na mgogoro wa kibinadamu na hali ya dharura ya usalama. Mapigano kati ya jeshi na waasi yanakaribia kuwa hatari, umbali wa kilomita 7 tu kutoka Sake. Kulingana na msimamo wa sasa wa waasi, mji wa Sake ndio eneo la mwisho kabla ya kufikia mji wa Goma. Wakazi wa mji huo mdogo wamejikuta wakiwa wamekwama katikati ya milipuko ya silaha nzito na nyepesi, ikifanya maisha yao yawe magumu. Kundi la M23 limetoa udhibiti wa miji kadhaa muhimu ukiwemo mji mdogo wa Sake na mji wa kimkakati wa Kanyabayonga unaounganisha miji miwili ya kibiashara ya Butembo na Beni. Hivyo siku ya jana haikuwa ngumu peke yako, imekuwa ngumu pia kwa wanajeshi 25 waliohukumiwa kifo nchini Kongo. Hii ni VOT Media, langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.